Karibu mtazamaji wa NEC TV katika kipindi hiki maalum. Ni kipindi kuelekea uteuzi wa wagombea ubunge katika jimbo la Liwale. Kama ambavyo mtakuwa mmesikia tangazo kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kwamba tarehe 13 mwezi huu wa 9 mwaka 2018 Tume ya Taifa ya Uchaguzi inakwenda kufanya uteuzi kwa ajili ya wagombea wa vyama mbalimbali ambao wamepitishwa na vyama vyao watakaoingia katika kinyang'anyiro cha kampeni na hatimaye katika sanduku la kura kwa ajili ya kumpata mbunge wa jimbo hilo. Nimebahatika kuwa nao hapa studio wageni ambao baadaye watajitambulisha, lakini kukuendeshea kipindi hiki kwa siku hii ya leo mtakuwa nami Margaret Chambiri. Nasema usiondoke ili uweze kupata elimu hii muhimu. Mtazamaji wa NEC TV, katika studio hapa ninao wageni na nitaomba wajitambulishe. Karibuni.
Asante. Asante. Mi naitwa Saida Hilali Mohamed, ni afisa uchaguzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, idara ya uendeshaji uchaguzi.
Asante.
Jina langu ninaitwa Fausta Mahenge, ni mwanasheria kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi na nipo katika idara ya sheria. Asante.
Asante, karibuni sana.
Asante sana.
Labda tuende moja kwa moja kwenye hoja yetu ya leo. Kama ambavyo tumesema, tume inakwenda kufanya uteuzi katika jimbo la Liwale kuwapata wagombea watakaoingia katika kinyang'anyiro cha kampeni na hatimaye uchaguzi. Labda Bi Fausta, wewe ni mwanasheria, tuanze ueleze kwanza kwa kifupi tu uteuzi unafanyikaje, labda na uteuzi hasa ni kitu gani? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Uteuzi ni siku ambayo imepangwa na tume kwa mujibu wa sheria kwamba ndio siku itakayotumika na wagombea kwa ajili ya kurejesha fomu zao za uteuzi. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343. Na siku hiyo ya uteuzi wale wagombea wanapaswa kurejesha fomu zao ambazo walizichukua wakazijaza kwa ukamilifu taarifa zao. Wanaanza kuzirejesha fomu hizo kwa uchaguzi wa Liwale ni tarehe 13 mwezi ule wa 9 mwaka 2018. Wanaanza kurejesha fomu zao kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Na ikishapita hiyo saa 10 kamili jioni, maana yake hawa wagombea hawana nafasi tena ya kurejesha fomu. Ikiwa mtu amechelewa zaidi ya ule muda uliopangwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, maana yake hatapata nafasi tena ya kuteuliwa kwa kuwa atakuwa hajarejesha fomu yake. Kwa hiyo tunawaasa wagombea waweze kutumia huu muda vizuri kurejesha fomu zao ili wasiwe nje ya muda. Na katika hizi fomu wanatakiwa wawe wamezijaza kikamilifu. Kitu cha kwanza mgombea anatakiwa kujiuliza, je, ana sifa ya kugombea nafasi ya ubunge? Na hapo mbeleni tutakwenda kuangalia sifa za mgombea ubunge kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuna masharti mengine ambayo wanatakiwa wao wameyatekeleza siku wanapokuja kurejesha ile fomu. Mojawapo ya masharti ni kwamba wanatakiwa wawe na wadhamini ambao ni wapiga kura walioandikishwa katika jimbo ambalo mgombea anagombea. Wapiga kura hao wanatakiwa wasiwe pungufu ya 25. Na vile vile kuna swala la dhamana ya shilingi 50,000 wanatakiwa wawe wamekwisha kulipiwa. Zipo sifa nyingi, lakini nafikiri mwenzangu pia ataelezea sifa nyingine zaidi.
Labda Bi Saida, kwa kifupi tu, fomu ile inaonekanaje? Nini ambayo ni mambo gani ambayo mgombea anatakiwa ayajaze katika ile fomu?
Asante ndugu mtangazaji. Fomu ile, fomu namba 8B, ambayo ndio fomu inatumika katika ugombea wa nafasi za ubunge, ina mambo makuu muhimu sita. Na jambo la kwanza kabisa ambalo linaonekana kwenye ile fomu ni taarifa binafsi za mgombea wa nafasi ya ubunge. Ninapozungumzia taarifa binafsi nazungumzia jina kamili la yule mgombea ubunge au jina mashuhuri ambalo angependa lionekane katika ile fomu yake ya kugombea. Kitu kingine ni tamko la kisheria. Tamko la kisheria ni tamko ambalo mgombea analitaja, yani analitoa mbele ya hakimu Kuthibitisha kwamba anazo sifa za kugombea katika nafasi ya ubunge. Kitu kingine muhimu ni uthibitisho wa chama cha siasa. Chama cha siasa, kwa sababu nchi yetu inafuata mfumo wa kwamba wagombea lazima wawe ni wanachama wa vyama vya siasa. Na kwa mujibu wa msajili wa vyama vya siasa tuna vyama 19 ambavyo vimesajiliwa kwa usajili wa kudumu. Kwa hiyo miongoni mwa hawa, yani hivi vyama 19, mtu yoyote akithibitishwa na chama chake kwamba anazo sifa na atakapoleta barua ya utambulisho kwa msimamizi wa uchaguzi kwamba anataka kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Liwale, basi mtu huyu atakuwa amekidhi masharti. Sharti jingine muhimu ni uthibitisho wa msimamizi wa uchaguzi. Msimamizi au msimamizi msaidizi atapaswa kuonesha kwamba ameiona ile fomu na imejazwa kwa usahihi na yule mtu anazo sifa, basi itasainiwa pale na mtu huyu atakuwa amepata sifa za kuweza kuteuliwa kama mgombea ubunge.
Asante. Labda nirudi kwako mwanasheria.
Ndio.
Kuna sifa hizi za mnazozitaja kwamba mgombea awe na sifa. Unaweza kwa faida ya watazamaji wetu, labda ni sifa zipi ambazo mgombea anatakiwa awe nazo?
Labda mpenzi mtangazaji, kabla sijaenda kuelezea hizo sifa ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa katiba, ningependa kuongezea ile sehemu ambayo afisa uchaguzi ameieleza juu ya mgombea kueleza taarifa zake binafsi. Katika eneo hilo tunaona kuna taarifa nyingi ambazo zinahitajika huyu mgombea aweze kuzieleza katika ile fomu. Ninachopenda kusisitiza ni kwamba mgombea ahakikishe anajaza taarifa za ukweli. Kwa wakati mwingine unakuta wagombea wanajaza taarifa ambazo ni za uongo. Akijaza taarifa ambazo ni za uongo inamuondolea sifa yeye, kwa sababu anakuwa sio mtu wa kuaminiwa tena. Mtu ambaye tunamtegemea aje kuwa kiongozi wa nchi, awe kiongozi wa jimbo, anatoa taarifa za uongo, hiyo inakuwa haipendezi, lakini itamsababishia yeye kukosa uaminifu katika hilo eneo la ujazaji fomu. Na hii imekuwa ikitokea. Kwa mfano, unakuta kwamba mgombea yeye amewahi kushtakiwa kwa makosa ya jinai. Sheria inataka yeye aeleze na ile fomu inataka aeleze. Kama umewahi kushtakiwa, hata kama uliachiwa na mahakama ya juu, ni vizuri au ni busara kwamba uweze kueleza, kwa sababu wewe ni kiongozi ambaye tunakutegemea. Ueleze kwamba niliwahi kushtakiwa na katika mahakama, lakini nikaja kuachiwa huru baadaye. Au uliwahi kushtakiwa, imeshapita kipindi fulani, ni vizuri ukaeleza kwenye yale maelezo binafsi ya mgombea. Na sasa nitakwenda kuzungumzia juu ya sifa za huyu mgombea. Anatakiwa kuwa vipi? Anatakiwa kuwa na sifa gani ili aweze kukidhi kugombea katika nafasi ya ubunge? Sifa za ugombea wa mbunge zimewekwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ile ibara ya 67 inaelezea. Kwanza, ni lazima huyu mgombea awe ni raia wa Tanzania. Lakini pili, awe anajua kusoma na kuandika kwa lugha ya Kiswahili au lugha ya Kiingereza. Na sifa nyingine, anatakiwa awe na umri usiopungua miaka 21. Miaka 21 na kuendelea, basi anakuwa na sifa ya kuwa mgombea katika nafasi ya ubunge. Na jambo jingine tunasema kwamba katiba inaeleza kwamba ni lazima awe hajatiwa hatiani kwa makosa ya kukwepa kulipa kodi ndani ya kipindi cha miaka 5 katika ule muda anaogombea. Kama aliwahi kutiwa hatiani kwa kosa la kukwepa kulipa kodi na miaka 5 imekwisha kumalizika, basi maana yake ile adhabu yake kwa mujibu wa katiba inakuwa imekwisha. Lakini kama ametiwa hatiani kwa kosa la kukwepa kulipa kodi ndani ya miaka 5, maana yake anakuwa anakosa sifa ya kuwa mgombea. Na vile vile kama mtu anatumikia kifungo cha zaidi ya miezi 6 kwa wakati huo, anakuwa anakosa sifa za kuwa mgombea.
Asante.
Labda na mimi kwa kuongezea hapo kuhusiana na swala la kifungo, kiwe kifungo cha gerezani, kwa sababu inawezekana mahakama ikawa imemtia hatiani lakini akawa amepewa kifungo cha nje.
Ndio.
Mtu yote atakayetiwa hatiani kwa kifungo gerezani, basi mtu huyu atakuwa amepoteza sifa.
Nashukuru umeongeza kitu ambacho ni cha muhimu, na ningependa kuongezea tena kitu hapo kwamba pale inapotokea kwamba mgombea ametiwa hatiani lakini amepewa adhabu mbili, yani kuna adhabu amepewa adhabu mbili, achague kati ya hizo adhabu mbili mojawapo. Kwa mfano, anaweza akawa amehukumiwa kifungo kinachozidi miezi 6 au kulipa faini. Yeye akiamua kulipa faini, manake hiyo haimpotezei sifa, kwa sababu ametumikia ile adhabu ya kulipa faini na sio kuwa gerezani.
Na hapo hapo mwanasheria, kwa mfano mtu amehukumiwa tuseme mwaka mmoja na kwa bahati nzuri ametumikia labda miezi 3, ukapita labda msamaha wa rais, huyu anahesabiwa kifungo chake ni cha namna gani?
Huyo bado anakuwa ana sifa ya kuwa mgombea katika nafasi ya ubunge, kwa sababu anakuwa yuko huru na anaweza kutumikia wananchi, isipokuwa kama ni makosa ya kukwepa kulipa kodi.
Ana sifa. Asante. Labda Bi Saida, kuna hili swala kwa mfano kwenye jimbo wamejitokeza wagombea wawili, vyama viwili kwa mfano, na siku ya uteuzi imefika, vyama vile viwili hakuna chama yani wale wagombea hakuna ambaye ameweza kufikia kile kiwango kwa maana ya kwamba kukidhi yale matakwa yanayohitajika ili mtu aweze kuteuliwa. Utaratibu unakuwaje?
Sawa, asante, nashukuru mtangazaji. Kwa muktadha unaozungumza, iwapo wamejitokeza wagombea wawili na kwa bahati mbaya wakashindwa kurejesha zile fomu kutokana na sababu mbalimbali. Kwa mfano, kuna sababu za kijiografia, kuna watu wanaweza wakawa wako pembezoni ya Liwale wakashindwa kuzirejesha zile fomu kwa wakati, au kama unavyozungumza wamekosa sifa kwa mujibu wa vile vigezo vinavyotajwa na sheria. Inawezekana kabisa mtu ameenda lakini akazunguka akashindwa kupata wale wadhamini 25. Kutokana na hali hiyo akashindwa kurejesha kwa msimamizi wa uchaguzi. Sheria inasema kwamba iwapo utafika ule muda wa mwisho ambao ni saa 10 alasiri wa kurejesha fomu siku ya uteuzi, kwa muktadha wa uchaguzi wetu wa Liwale tarehe 13 mwezi wa 9 2018, basi kitakachotokea ni msimamizi wa uchaguzi ataiarifu tume kwamba amekosekana mgombea mwenye sifa. Na baada ya kuitaarifu tume, basi tume itapanga tarehe nyingine kwa ajili ya uteuzi. Hii ni kuwapa fursa wale watu ambao wana nia kugombea waweze kupata muda wa kujiandaa na kuweza kuingia katika kinyang'anyiro kinachohusika.
Asante. Mwanasheria, kuna swala pia la pingamizi. Pingamizi dhidi ya mgombea ni nini, na labda kama unaweza ukaifafanua ili watazamaji wetu pia waweze kuielewa vizuri.
Asante. Pingamizi la mgombea linatokea pale ambapo mgombea mwingine au wale watu walioruhusiwa kisheria kwa ajili ya kuweka pingamizi anapoona kwamba kati ya wale wagombea walioteuliwa kuna mgombea ameteuliwa lakini hana sifa au anadhani kwamba hajakidhi sifa za kuteuliwa kuwa mgombea, ndipo hapo anapokwenda kuweka ni kama zuio kwamba huyu mtu hana sifa ya kuteuliwa kuwa mgombea. Kwa hiyo kwa kifupi hilo ndo tunaita pingamizi dhidi ya mgombea ambaye ameteuliwa kugombea.
Ni nani anayeweza kuweka pingamizi katika swala zima la uteuzi?
Kundi la kwanza ni wagombea wenyewe wanaogombea katika jimbo husika. Kama chama kimesajiliwa lakini hakijasimamisha mgombea katika jimbo hilo, wanakosa haki ya kwenda kuweka pingamizi. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima chama hicho au mgombea huyo awe ni mshiriki katika huo uchaguzi ambao unashindaniwa. Hapo ndipo anapokuwa na sifa ya kuweza kuweka pingamizi dhidi ya mgombea mwenzake au mgombea mwingine. Na mtu mwingine ambaye anaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kuweka pingamizi ni mkurugenzi wa uchaguzi. Yeye ana haki ya kuweka pingamizi. Na mtu mwingine ni msajili wa vyama vya siasa. Sheria inamtambua kwamba ana haki ya kuweka pingamizi. Na mtu wa mwisho ni msimamizi wa uchaguzi. Msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, ikiwa ataona kwamba kuna mgombea ambaye hajakidhi vigezo au matakwa yaliyowekwa na sheria, anaweza kuweka pingamizi dhidi ya mgombea.
Bi Saida, Baada ya kuwekewa pingamizi, labda mgombea aliyewekewa pingamizi anapaswa kufuata taratibu gani? Kwa mfano amewekewa pingamizi hajaridhika na lile pingamizi.
Kwanza katika utaratibu huu wa pingamizi, kama ambavyo mwenzangu ameeleza, pingamizi ni haki ile ya kuweka zuio dhidi ya kuendelea katika hatua za uteuzi dhidi ya mgombea fulani. Kama itatokea na inawekwa ndani ya masaa 24 toka baada ya siku ya uteuzi. Kwa maana kwamba tumesema uteuzi ni tarehe 13. Kuanzia muda wa saa 10 kamili alasiri, sheria inamtaka msimamizi wa uchaguzi abandike eneo la wazi fomu za wagombea ambao amewateua. Atabandika katika eneo la wazi pamoja na picha zao ili kuwapa fursa wale watu ambao wana haki za pingamizi kama ambavyo amewataja Bi Fausta hapa, waweze kuona iwapo zile fomu zimejazwa kwa ukamilifu na kama kuna mapungufu au kuna taarifa za uongo ambazo zimeandikwa katika fomu husika. Sasa zile fomu zitakaa pale kwa muda wa masaa 24. Na yale masaa 24 ndio kipindi ambacho pingamizi inaweza kuwekwa. Na mara baada ya ile pingamizi kuwekwa, hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa ni kwamba yule mweka pingamizi ambaye na kwa mfano mgombea amewekewa pingamizi na msajili wa vyama vya siasa kwa minajili ya kutokujaza zile fomu za gharama za uchaguzi kama sheria 2010 inavyosema. Basi atapaswa yule mtoa pingamizi atamweleza msimamizi wa uchaguzi kwamba anampinga fulani kwa minajili fulani. Baada ya kupokea pingamizi hiyo, msimamizi wa uchaguzi atapaswa kumwambia yule mgombea aliyewekewa pingamizi kwamba amepingwa na amepingwa kwa sababu gani. Mathalan, mtoa hoja anasema kwamba nimepinga kwa sababu sio raia wa Tanzania. Basi msimamizi wa uchaguzi atapasa sasa kumtaarifu yule mgombea aliyopingwa alete vielelezo vinavyoainisha kwamba yeye ni yani ile alilopingiwa kwamba sio jambo la kweli. Kwa mfano itahusisha mambo mengi kutegemea na aina ya pingamizi ambalo limeweka, kama ambavyo tutaona huko mbele sababu za pingamizi. Baada ya kufanya hivyo, yule aliyewekewa pingamizi ana haki ya kutoa utetezi wake. Ikiwa ataona inafaa kufanya hivyo, sio lazima. Anaweza akaamua kukaa kimya, basi msimamizi wa uchaguzi akaendelea na hatua zinazofuata, ambapo ni maamuzi sasa dhidi ya rufaa, dhidi ya pingamizi ambalo limewekwa. Baada ya kuwa ameamua, atapaswa kuwajulisha yule mweka pingamizi na yule aliyepingwa kwamba amechukua uamuzi fulani. Kwa mfano, anaweza akawa ameamua kumtoa katika nafasi ya ugombea kwa minajili ya kushindwa kukidhi vigezo kama ilivyowekwa pingamizi na aidha mgombea mwenzie au yeye mwenyewe msimamizi wa uchaguzi, kwa mujibu wa wale watu wanaopaswa kuweka pingamizi. Baada ya kufanya hivyo, ataiarifu tume kwamba ameweka pingamizi kwa minajili gani. Hivyo ndo ambavyo inashughulikia pingamizi.
Na huyu msimamizi wa uchaguzi anapaswa kushughulikia haya madai kwa haraka kiasi gani? Kwa sababu kwa mujibu wa maelezo haya inaonekana ni process ndefu. Kwa mfano mtu anasema sio raia, inabidi alete vielelezo vya kumthibitisha kwamba yeye ni raia.
Sawa sawa.
Na kwa mtazamo wangu naona ni shughuli ndefu kidogo.
Sawa sawa.
Sijui uharaka unakuwa kiasi gani ili kuweza kutoa maamuzi mapema mgombea aweze kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kampeni.
Labda Bi Fausta atanisaidia, lakini kwa mujibu wa sheria haikuainishwa wazi. Imesema mara baada ya kile kipindi cha pingamizi kuisha, atatumia njia zozote za haraka iwezekanavyo kushughulikia na kutatua pingamizi hilo. Kwa sababu ukumbuke kuna jambo jingine linakuja hapo mbele ambalo ni swala la rufaa. Na rufaa ina masaa maalum. Kwa hiyo inavyoonekana ni ndani ya kipindi hichi cha masaa 24 ya rufaa anapaswa awe ameshatoa uamuzi. Sijui mwenzangu mwanasheria anasemaje hapo.
Bi Fausta.
Asante sana. Sheria haijaainisha ni kipindi gani ambacho huyo msimamizi wa uchaguzi anatakiwa kuwa ameshughulikia hili pingamizi, lakini anapaswa kushughulikia hili pingamizi haraka iwezekanavyo ili kutoa nafasi kwa wale ambao hawakuridhika na maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi kupata fursa ya kuweza kukata rufaa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili iweze kutoa maamuzi, ambapo maamuzi hayo yanaweza kuwawezesha wao aidha kuendelea na kampeni au kutoendelea na kampeni. Kwa hiyo anatakiwa kufanya haraka kwa kadri iwezekanavyo. Na Tume ya Uchaguzi imekuwa ikifuatilia mara kwa mara endapo kama kuna pingamizi kuhakikisha kwamba linashughulikiwa ndani ya muda mfupi, lakini kwa uzoefu jinsi ulivyo, pingamizi linashughulikiwa haraka sana.
Hatujapata malalamiko ambayo yanaonyesha kwamba pingamizi limechukua siku nyingi.
Na pingamizi, labda utaratibu wa rufaa, utaratibu unakuwaje? Kuna utaratibu labda mgombea huyu anapaswa kufuata au anatoka tu kule anakuja tume, au utaratibu unakuwaje hapa?
Sheria imeweka utaratibu wa namna ya kukata rufaa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na sheria inaelekeza kwamba baada ya msimamizi wa uchaguzi kutoa maamuzi dhidi ya pingamizi ambalo limewekwa na mgombea, ule upande ambaye haukuridhika na maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi wanatakiwa kukata rufaa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndani ya masaa 24. Wanatakiwa wao wamehakikisha wamekata rufaa kwa msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo mgombea pale ambapo anakuta kwamba hajaridhika na maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi, haleti moja kwa moja Tume ya Taifa ya Uchaguzi ile rufaa yake. Anajaza form namba 12 B kwa ajili ya kukata rufaa kuja Tume ya Taifa ya Uchaguzi, lakini ile fomu anaiwasilisha kwa msimamizi wa uchaguzi ambaye ndio huyo huyo alitoa maamuzi. Msimamizi wa uchaguzi ataziwasilisha hizo fomu za rufaa pamoja na fomu za pingamizi na vielelezo vingine ambavyo vilitumiwa katika kujibu hayo mapingamizi Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Na wakati huo kwa wale ambao wamepita kwenye uteuzi wanakuwa wameanza kampeni.
Wale wanaendelea na kampeni kwa sababu uteuzi unapokuwa umekamilika, kampeni zinaanza.
Wanaendelea na kampeni.
Kwa hiyo zoezi la kampeni haliwezi kuzuiwa na rufaa au kama kuna mgombea anaona kwamba hakuridhika na maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi, haizuiwi.
Mgombea aliye. Na kwa upande wa tume huku utaratibu nao unakuwaje, labda kufanya haraka ili zoezi la rufaa ili kumwezesha mgombea kama atashinda rufaa yake aweze kuendelea?
Tume ya Uchaguzi imekuwa ikijitahidi kwa kadri iwezavyo kuhakikisha kwamba rufaa zinashughulikiwa ndani ya muda mfupi na yule mgombea ambaye amekata rufaa anapata taarifa juu ya maamuzi yaliyotolewa na tume. Na kwa sababu tume ndio chombo pekee ambacho kinahusika na kusimamia uchaguzi, kwao kimekuwa kikijaribu kufanya kwa weledi na kufanya ndani ya muda ili kuhakikisha kwamba yule mgombea ambaye ameathirika na maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi hapotezi haki yake.
Na Bi Saida, labda iwapo mgombea amepita bila kupingwa, kwa mfano hata kama vilisimama vyama 10, chama kimoja ndio kimefanikiwa kupita mgombea wake, wale wengine labda hawakurudisha fomu, huyu mgombea anachukuliwaje? Ataingia kwenye kampeni? Labda utaratibu unakuwaje?
Asante mtangazaji. Kwa mujibu wa sheria, mgombea ataonekana kwamba amepita bila kupingwa pale ambapo kwenye jimbo hapakujitokeza mgombea mwingine mwenye sifa. Inawezekana kwenye hatua za uchukuaji wa fomu akawa amechukua mtu wa chama kimoja. Hiyo ni muktadha wa kwanza. Muktadha wa pili, inawezekana baada ya pingamizi kuwekwa, msimamizi akaona kwamba pingamizi zina mashiko, kwa hiyo wale wengine wakawa wameondoshwa kwenye ule uchaguzi. Kwa hiyo hatua inayofuata baada ya pingamizi kukamilika ni hatua ya kampeni. Na ikitokea circumstance kwamba aliyepita ni mmoja, kwa mujibu wa sheria mmoja huyu atatangazwa kwamba amepita bila kupingwa. Na kama amepita bila kupingwa, nadhani sheria iliangalia tuseme athari za kufanya kampeni mtu mmoja, ikaonekana kama hakuna matunda yoyote, kwa sababu tayari amepita peke yake.
Haja.
Hata akipigiwa kura akipata 2, akipata 3, kwa mujibu wa sheria yetu bado atakuwa ameshinda. Kwa hiyo hatakuwa na haja ya kufanya kampeni. Utaratibu utakaotumika baada ya kuwa mgombea amebaki mmoja, msimamizi wa uchaguzi atamwarifu kwa barua kwamba amepita bila kupingwa, akiainisha vile vifungu vya sheria ambavyo vinaonyesha hivyo kwamba iwapo mgombea ni mmoja basi atakuwa amepita bila kupingwa. Hatua inayofuata baada ya kumwarifu mgombea ni kuiarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba mgombea katika jimbo au katika kata fulani amepita bila kupingwa. Na baada ya hapo tume baada ya kupata taarifa hiyo itafanya mchakato wa kumtumia msimamizi wa uchaguzi cheti cha ushindi.
Na sheria inamtaka ile siku ambayo itakuwa imepangwa kwamba ndio siku ya uchaguzi, basi msimamizi wa uchaguzi atampatia cheti cha ushindi. Na hapo atakuwa ameteuliwa, yani amechaguliwa katika nafasi ambayo amepita bila kupingwa. Huo ndio utaratibu.
Bi Fausta, sijui una lolote la kuongeza kwenye hili?
Labda kitu cha muhimu ni kama alivyoeleza afisa mwenzangu hapa kwamba ni lazima yule mgombea aliyepita bila kupingwa asubiri mpaka ule wakati au tarehe ile iliyopangwa kwa ajili ya uchaguzi ndipo akabidhiwe cheti, kwa sababu atapewa tu taarifa kwa barua kwamba umepita bila kupingwa, lakini atasubiri ile tarehe ya uchaguzi ifike ndipo apewe hicho cheti.
Mtazamaji wa NEC TV, ni maafisa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakitupitisha kuhusiana na utaratibu wa zoezi la uteuzi kwa wagombea wanaotaka kuingia katika kinyang'anyiro cha kuchaguliwa, na hasa ni kwa jimbo la Liwale ambalo linakwenda kufanya uteuzi tarehe 13 mwezi huu wa 9. Na labda kwa kumalizia, mtanisaidia wote, ni elimu nzuri, lakini imekuwa mara nyingi kumekuwa na yanatokea mambo ya sintofahamu katika zoezi zima la uteuzi, labda mtu sijui fomu amefanya nini, labda tatizo ni nini na ninyi kama tume mnafanya nini kuhakikisha kwamba haya hayajirudii? Labda Fausta.
Asante sana. Tatizo kubwa ambalo limekuwa likijitokeza kwenye uteuzi ni watu kutoelewa vizuri zile taratibu nzima zinazohusiana na masuala ya uteuzi. Kwanza ni lazima wahakikishe wanajaza zile fomu ipasavyo na wahakikishe wanarejesha kwa mujibu wa sheria au kwa mujibu tume ilivyoelekeza katika maelekezo yake. Ni lazima wazingatie hiyo. Lakini pili, kama mtu anawaza kugombea na anaona kwamba yeye hana sifa, inakuwa si busara kwa yeye kuanza kuchukua fomu na baadaye kuja kuwekewa pingamizi na kuondolewa katika kinyang'anyiro. Kwa hiyo ni vema mtu kabla hajachukua fomu za uteuzi akajitafakari, je, nina sifa ya kuwatumikia wananchi kwa mujibu wa sheria? Na endapo ataona kwamba ana sifa za kuwatumikia wananchi, ndipo afanye uamuzi wa kuweza kuchukua zile fomu za uteuzi. Lakini tunawaasa pia wajaze zile fomu kwa usahihi, kwa sababu kumekuwa kuna utamaduni wa kutojaza zile fomu kwa usahihi. Kwa hiyo ni vema wakajaza fomu kwa usahihi. Na kwa kifupi, inapofika hata ule muda wa kuwekeana pingamizi, basi wazingatie vile vigezo vya uwekaji wa pingamizi. Tumeshasema sifa za mtu kuteuliwa kuwa mgombea. Zile sifa zisipotekelezwa, kwa mfano mtu sio Mtanzania, hana ule umri wa miaka 21 ambao umeainishwa, au ametiwa hatiani kwa kosa la kukwepa kulipa kodi zaidi ndani ya kipindi kile cha miaka 5. Kwa hiyo hizo zinamuondolea sifa yeye. Na masharti mengine ambayo yamewekwa na tume, ishu za dhamana ya shilingi 50,000, kuwa na wadhamini wale 25 ambao ni wapiga kura katika jimbo lake, ni lazima hayo yazingatiwe. Na kama mtu hajakidhi hayo, basi wagombea wenzake waweze kumwekea pingamizi. Sisi kama tume tumekuwa tuna mkakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba elimu juu ya uteuzi wa wagombea inawafikia walengwa, na tumekuwa tukitoa elimu kwa njia ya redio, tumekuwa redio za kijamii, kwa njia ya television tunapopata nafasi, tumekuwa tukitoa elimu kwa njia ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba wadau wa masuala ya uchaguzi wao wanapitia hizi website za tume, wanaangalia online TV ili kuweza kupata elimu hii. Mtu asije akafika siku hiyo amewekewa pingamizi, anakaa anashangaa wakati tunaendelea kutoa elimu juu ya sifa ya mtu kuteuliwa kuwa mgombea.
Na Bi Saida, labda
Na mimi labda kwa kuongezea, kuna nukta nyingine muhimu ambayo Nayo haina budi kujulikana vizuri kwa wadau ni swala zima la muda, matumizi ya muda. Ukiangalia kutoka mwanzo tumezungumzia masuala ya uteuzi, kila mahali tunataja muda. Siku ya uteuzi itakuwa tarehe 13. Masaa 24 baada ya tarehe 13, yani tarehe 14 alasiri, siku inayofuata itakuwa pingamizi zimekwisha. Masaa 24 baada ya hapo itakuwa ni kipindi cha rufaa. Kwa hiyo wale wadau wa uchaguzi, hususan vyama vya siasa ambavyo vimesimamisha wagombea, wawe makini kuzingatia hii timetable kadiri inavyotajwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu hata kama una madai au una malalamiko dhidi ya msimamizi wa uchaguzi au dhidi ya mchakato mzima wa uchaguzi au mwenzio, kwamba katika miongoni mwa wagombea umegundua kuna kasoro na unataka uishughulikie, ukakaa ukangoja saa ya pingamizi imekwisha, ukaleta lalamiko lako, hili litabakia kuwa lalamiko la kawaida na halitakuwa pingamizi kwa sababu limetoka nje ya muda ambao unawekwa kisheria. Kwa hiyo hilo nilipenda na mimi niliongezee ili wale wadau wetu wa uchaguzi waweze kufahamu kwamba kuna mazingatio makubwa katika kufuata wakati pale.
Siku moja baada ya uteuzi, baada ya zile saa 24 wagombea wataingia kwenye kampeni, na labda kwa nafasi hii mnawaambia nini wananchi wa Liwale kuhusiana na kampeni zinazokwenda kuanza mara tu baada ya uteuzi?
Asante mtangazaji. Kuhusiana na kampeni, kitu cha kwanza nia ya kampeni ni kujaribu kuwapa fursa wale wagombea kujinadi na sera zao, namna ambavyo watawatumikia wananchi ili waweze kuwashawishi wananchi wawachague katika nafasi hizo. Kwa hiyo sio kipindi cha kulala, ni kipindi ambacho wananchi wa Liwale wenyewe wajitoe waweze kuhakikisha wanashiriki kwenye kampeni, kwa sababu huo sio kama uchaguzi mkuu. Uchaguzi mdogo unakuwa sehemu maalum kama hivi. Kwa hiyo hamasa inakuwa kubwa na nguvu nyingi inatumika kwenye kampeni. Kwa hiyo wanayo fursa ya kuhudhuria katika hii mikutano ya kampeni ili waweze kusikia zile sera za wagombea ili waweze kumteua au kumchagua mtu ambaye ni sahihi zaidi. Kitu kingine labda ni wito tu kwa vyama vya siasa, kwa sababu mara nyingi kumekuwa na malalamiko, vyama vya siasa vimekuwa havitumii haya majukwaa vizuri. Kinachojitokeza badala ya kunadi sera inakuwa ni mashambulio labda ya mtu binafsi na vitu kama hivyo. Na ukiangalia tume haikuacha haya mambo bure. Kuna kitabu kile cha maadili cha mwaka 2015 ambacho kinapaswa kuzingatiwa. Kwa hiyo wadau wetu ambao ni vyama vya siasa wasome yale maadili yanasema nini, ili wajue nini kinafanyika na nini hakifanyiki katika kampeni, ili kuweka mazingira ambayo ni rafiki zaidi na ambayo yataendelea kulinda amani yetu. Hicho ndo kitu muhimu ambacho nakiona.
Mwanasheria, wagombea wanaenda kuanza kampeni siku moja tu baada ya uteuzi, una yapi ya kuwaambia na hasa kuhusiana na hili la maadili? Labda kama unaweza ukatusaidia, yapi ambao wayafanye, yapi ambao wasiyafanye?
Asante. Labda kwenye ishu ya maadili tunasisitiza kwamba wale wagombea waweze kusoma maadili ya uchaguzi. Maadili ya uchaguzi yana vitu vingi sana mle ndani. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba ili waweze kuelewa utaratibu mzima wa ushughulikiaji wa malalamiko yote yanayohusiana na uvunjifu wa maadili wakati wa kampeni, waweze kusoma hivyo vitabu vya maadili. Lakini ni lazima wafahamu kwamba kuleta fujo, kutumia lugha za matusi wakati wa kampeni ni mambo ambayo yanakatazwa katika maadili ya uchaguzi. Tunawaomba vyama vya siasa na wagombea waweze kujikita katika kunadi sera zao na badala ya kuanza kutumia lugha za matusi ambazo hata kwa hali ya kawaida kijamii inakuwa haipendezi. Wao wazungumzie zaidi wanataka kuwatendea nini wananchi, kwa sababu ndicho ambacho wananchi wanataka kusikiliza. Lakini tunasisitiza pia kwamba katika maadili ya uchaguzi imeweka pia utaratibu wa namna ya kushughulikia uvunjifu wa maadili. Ikiwa kuna chama kinahisi kwamba kuna chama kingine ambacho kinashiriki kwenye kampeni kimeenda kinyume na maadili ya uchaguzi, wasiweze kujichukulia sheria mkononi na kuweza kuvunja amani ya nchi. Utaratibu umewekwa waweze kuwasilisha malalamiko yao katika kamati za maadili ngazi ya jimbo kwa uchaguzi huu wa Liwale. Kuna kamati ambayo imeundwa, na uzuri wa ile kamati inakuwa ina wawakilishi wajumbe Wake wanatoka katika vyama. Kwa hiyo vyama vyote vilivyosimamisha wagombea katika hilo jimbo wanatoa mwakilishi mmoja, kila chama kinakuwa kina mwakilishi. Huyu anakuwa ni mjumbe wa kamati ya maadili, lakini pia kunakuwa kuna mwenyekiti wa kamati ambaye ni msimamizi wa uchaguzi, na kunakuwa na mwakilishi mmoja kutoka serikalini. Na maamuzi ya ile kamati, ikiwa kuna kufungana, ikiwa kuna maamuzi ambayo yanabishaniwa, wanaamua kwa kura. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wao vyama wanakuwa wako wengi, isipokuwa chama ambacho kimeshtaki na kushtakiwa hakitapiga kura, lakini vile vyama vingine wawakilishi wale wengine watafanya maamuzi. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo ni fair. Kwa badala ya kuanza kulumbana huko nje, basi wawasilishe hayo malalamiko yao katika hizo kamati za maadili ili kuweza kuendelea kulinda amani ya nchi yetu katika kipindi cha kampeni.
Mtazamaji wa NEC TV, mpaka hapo ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tulikuwa tunaangazia yale ambayo yanakwenda kutokea kule Liwale siku ya tarehe 13 mwezi wa 9, ambapo ni siku ya uteuzi kwa ajili ya wagombea watakaoingia katika kampeni kwa ajili ya uchaguzi wa mbunge. Nilikuwa naye mwanasheria, lakini pia nilikuwa na afisa uchaguzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mimi ni Margaret Shambiri, nikutakie siku njema.